Habari za jioni mtazamaji wa Clouds TV, karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tukianza na habari Tanzania, baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa na kufanya ziara kwenye mikoa mitano ya Kanda ya Ziwa, Rais Dr. John Pombe Magufuli amepokelewa na wana CCM mkoa wa Dar es Salaam na kuendelea kuwaonya ambao wanatumia rushwa kutaka uongozi. Rahel Chizoza yeye ameandaa taarifa ambayo inasomwa hapa studio na Doto Bahemu.
Kwa watu wasiokuwa na uwezo wa kuzungumza na viongozi wakuu wa nchi, huwa wanatafuta namna ya kufikisha ujumbe wao. Hiyo ni katika mapokezi ya mwenyekiti mpya wa CCM Dr. John Magufuli jijini Dar es Salaam, ambaye baada ya kuwasili ofisi ndogo za makao makuu ya chama hicho amewataka wanachama kumvumilia atakapoanza kutumbua majipu ndani ya chama, yakiwemo matumizi mabaya ya rasilimali za chama.
Mahali nitakapoamua kunyosha nitanyoshea hapo hapo. Nikikukuta wewe mwana CCM uwe kigogo wa namna gani, utaondoka.
Dr. Magufuli pia amesema ni wakati wa wanyonge wenye uwezo kushika nafasi za uongozi badala ya kuwa na mawazo kuwa kiongozi lazima awe tajiri.
Wale ambao walikuwa wamejipanga kwa kutumia pesa nyingi, walipoamuliwa kwamba hawastahili kukiongoza chama hii na kuongoza nchi hii, kwa vile walikuwa wamejipanga kuifanya Tanzania ya masikini kuendelea kuwa masikini, wakaamua kukimbia. Wakimbie sawasawa.
Awali katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana na waziri mkuu Kassim Majaliwa nao wamepata fursa ya kuzungumza na wananchi.
Kutakuwa na mabadiliko makubwa ndani ya chama chetu chini ya uongozi wa mwenyekiti Magufuli.
Mheshimiwa Rais, nimechukua maagizo yote. Kazi iliyobaki ni moja tu ya kutekeleza maelekezo yako Mheshimiwa Rais.
Wanachama wa CCM mkoani Dar es Salaam wameonyesha dhamira ya wazi ya kumuunga mkono mwenyekiti mpya wa chama chao, hali iliyomfanya ajiunge kutumbuiza.